Yes, karibu sana mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa East Africa Radio. Hii ni Kibiashara Zaidi na ni utaratibu ambao huwa tuko nao kuyazungumza yale yote ambayo yanahusiana na biashara, uchumi na mambo mengineyo mengi sana kwenye Kibiashara Zaidi. Sasa leo hii tunapata nafasi nyingine tena kuyazungumza ikiwa ni muendelezo wa yale ambayo tumekuwa tukiyaangazia kibiashara zaidi kwa wiki hii, na hivyo nikaona basi kuna namna inayofaa zaidi kuliendeleza jambo hili katika mada yetu ile ya uwepo wa maendeleo ya miundombinu kunachangiaje kukua kwa uchumi. Mimi nikualika ni John Lawrence Rubokela. Leo hii nimekuja kwa wataalam wa uchumi, wale ambao wameketi darasani, wamesomea uchumi na wamethibitishwa. Nimekuja kukutana na Dr. Hildebrand Shayo. Yeye ni mtaalam mbobevu, mchambuzi wa masuala ya uchumi. Amekuwa akichambua masuala mbalimbali ya uchumi, lakini pia umekuwa pengine ukipita kwenye mitandao ukikutana naye na amekuwa akitoa mawazo mapana makubwa kuhusiana na nchi yetu.
Kibiashara Zaidi.
Asante sana, tukushukuru sana kwa kutukaribisha, lakini pia kukubali wito wetu kukualika kwenye kipindi chetu cha Kibiashara Zaidi kuzungumza masuala ya uchumi. Kama hivyo msomi tuko naye. Na leo moja kwa moja nikikupeleka kwenye mada Dokta, baada ya kushukuru wito wetu, natamani kidogo tupate mtazamo wako, udadavuzi uliotukuka kwa kina, mawazo yako kuhusiana na mada yetu ya uwepo wa maendeleo ya miundombinu kunachangiaje kukua kwa uchumi. Wengine wanaona miundombinu ikiwa inajengwa, tunaona barabara, madaraja yakijengwa, tunashuhudia vitu kama hivyo, maeneo ya vivuko na maeneo mengineyo mengi. Lakini yuko mwingine anaweza asielewe ama asitazame katika jicho la uchumi. Hili kama mtaalam wa masuala haya unalitazama kwa namna gani hasa? Karibu.
Ni kweli kuwepo kwa miundombinu ambayo serikali imeendelea kuboresha, kwangu mimi kama mtaalamu mchumi na mtu anayeshughulika na masuala ya uwekezaji, kuna faida nyingi sana. Tunapozungumza miundombinu, tunazungumza mabarabara, tunazungumza viwanja vya ndege, tunazungumza madaraja, tunazungumza kuwepo kwa umeme wa uhakika, kunazungumza kuwepo kwa reli na kuwepo kwa mfumo wa mawasiliano wa uhakika. Kwa hiyo vitu vyote kwa pamoja, kwa lugha ya kigeni wanasema infrastructure.
Yes.
Sasa tunapokuwa na infrastructure au miundombinu ambayo ni imara, ambayo imejengwa kwa weledi na kwa ubora ambao ni wa kimataifa, kuna faida lukuki ambazo zinaweza zikapatikana kwa taifa. Na faida hizi kwa haraka haraka, mimi nafikiria ziko kama 10 hivi. Kwa sababu najua muda unaweza usitoche tukazidadavua zote, lakini nitakupitisha faida moja hadi nyingine na kuangalia ina maana gani na madhara yake na kwa uchumi inaleta tija gani.
Okay.
Sasa faida ya kwanza, kwa mfano, unapokuwa na uchumi na miundombinu ambayo imeboreshwa, unaenda kupunguza gharama za biashara. Na kwa taifa kama Tanzania tunaona kwamba kumekuwa na uwekezaji mkubwa katika bandari zetu, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga, bandari ya Mtwara na bandari za maziwa. Kule Lake Victoria juzi juzi umeona Mheshimiwa Rais wakati wa kipindi cha Mheshimiwa Rais Magufuli marehemu, kulikuwa na ule ujenzi wa ile meli ambayo sasa hivi inafanya kazi.
Nafanya kazi tayari, yes.
Kwa hiyo kunapokuwa na hizi miundombinu zimeboreshwa kwa kupunguza gharama za biashara, bandari zinasababisha kunakuwa na uwezo mkubwa wa kibiashara kukua, na kukua na muda wa bidhaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa urahisi zaidi. Na vile vile kunawafanya wafanyabiashara wanapoagiza biashara nani bidhaa zao, aidha za kutoa nje ya Tanzania au zile zinazokuja Tanzania, zinafika kwa wakati. Na kuwepo kwa miundombinu kama hii, nikizungumzia ishu ya bandari, unakuta kunaenda kuwapa wafanyabiashara wale kuwa na bei za kishindani sokoni, kwa sababu bidhaa hazijachelewa kabla hazijaingia kwenye masoko. Lakini maana yake nini?
Kupungua gharama za biashara kwa upande mmoja unaenda kutengeneza ajira nyingi sana. Kwa sababu hata wale wawekezaji ambao wanataka kuwekeza wanapata muda na wigo wa kufikiria na kupanua biashara zao. Sasa wakipanua biashara zao watu wanaajiriwa, na mtu akiajiriwa kuna mapato. Mapato yanasaidia kwenye elimu, kwenye matibabu na vitu kama hivyo. Lakini kitu kingine, faida ya pili ni ishu ya kuongeza uwekezaji wa ndani na kuvutia vivutio vya wawekezaji. Kwa sababu wawekezaji wanaangalia, ninataka kwenda kwenye taifa kama Tanzania, kuna miundombinu gani?
Kuna miundombinu gani?
Hapa tumeboresha reli, imepunguza muda wa kusafiri kutoka Dar es Salaam.
Kukaa kwenye gari muda mrefu, badala yake unapanda tu kwa haraka.
Zamani ilikuwa kutoka Dar kwenda Dodoma ni masaa 10 mpaka 12. Siku hizi Mungu amejalia SGR masaa 3 na dakika 15 umefika.
Yes.
Kwa ndege saa 1 na dakika 15 kutokana na hali ya hewa umefika. Sasa wawekezaji wa ndani na wa nje wanapofanya maamuzi ya kuwekeza, hivi ndio vitu wanavyoangalia. Wanaangalia una umeme wa kutosha, wanaangalia je, nikitoka kwenye shughuli zangu kwenda kufanya mikataba ya biashara zangu natumia muda gani barabarani. Wanaangalia je, hiyo miundombinu inawezesha kama natumia gari langu binafsi nikafika kwa wakati na vitu kama hivi. Kwa hiyo unakuta kuwepo kwa miundombinu hii kunavutia wawekezaji ambao wengine wataingia kwenye uwekezaji uchimbaji wa madini ya kimkakati. Kama unavyofahamu Tanzania tuna madini ya mkakati ambayo sasa hivi ndio yanapasua vichwa duniani huko.
Ya watu wengi.
Kuna issue za kupanua kilimo, lakini vile vile una ujenzi wa viwanda katika ile miundombinu ambayo imetengenezwa. Sasa kilimo, viwandani na madini, kote huko vile vile tunatengeneza ajira. Tunatengeneza ajira, tunatengeneza kodi ya serikali. Tunatengeneza kodi ya serikali, tunatengeneza hali ambayo uchumi unakuwa kwa ujumla.
Kibiashara zaidi.
Okay. Kabla hujahama, hujaondoka hapo. Tunazungumza kwa ujumla sana. Nikiuliza kidogo swali dogo tu alafu tuendelee hapo. Nilikuwa natamani kujikita kwenye hii miundombinu ya barabara ambayo tunaona sasa hivi inajengwa kwa kasi. Maji kidogo, vivuko hivyo. Tujikite hapo kidogo kabla hujaondoka na hizo faida nyingine. Mwingine akisikia lugha za uchumi, wenzetu mlosoma, maprofesa wakizungumza kule, madaktari, madokta ninyi, kidogo inaweza ikawa mwananchi wa kawaida asielewe. Inakuwa converted vipi kuja kwenye hela na kuchochea uchumi tunaozungumza?
Umezungumza kuhusu kivuko. Mimi nilishawahi kwenda Mahenge na nilipita Kilombero.
Nyumbani kwetu Morogoro.
Na nilikula pepeta kule. Sasa pale zamani ulikuwa unavuka kwa panton. Unaweza ukajua ule muda panton inayotoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Mfanyibiashara na bidhaa zake anataka afike sokoni auze, arudi akaendeleze uzalishaji. Kwa hiyo hapo mfanyibiashara wa kawaida au mtu wa kawaida anaona faida. Na hivyo hivyo Busisi. Busisi kwa Kigogo ile daraja.
Busisi, Kigogo Busisi ile, yes, refu zaidi.
Lakini kwa ukiachana na Busisi, tunaangalia daraja la Umoja kule kusini. Madaraja haya kuwepo yanasaidia movement ya bidhaa na watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kunapunguza ule muda ambao ungetumia.
Ungetumia pale
Lakini vile vile umezungumza issue ya mfano umeme au barabara.
barabara.
Sasa ukiangalia wakulima kwa mfano wa mchele Morogoro, wa Kilombero, wana wa Mbeya au wa huku kwa Magoma huku Korogwe huku kama umeshawahi kufika, unakuta bidhaa zinatoka shambani zinafika kwenye masoko ya kati tayari kwenda kwenye masoko makubwa.
Rafiki yangu wa Mbeya kule.
Bidhaa inafika Dar es Salaam kwa wakati. Ifika Dar es Salaam kwa wakati, we mlaji ambao unaenda soko la ndizi, unapata ile ndizi ikiwa mbichi kabla haijaiva. Wale wanaotaka kula ndizi kama tunda na wenyewe wanapata ndizi na haziharibiki. Kwa hiyo unapunguza ule uharibifu wa bidhaa ambazo kuna baadhi ya bidhaa ambazo zikikaa kidogo zinaharibika. Kwa hiyo kuimarika kwa barabara, usafiri kuboreka, wakulima, wafanyabiashara, hata wale wafanyabiashara wadogo wadogo unakuta wanaweza kukidhi mahitaji yao ya kibiashara. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta hiyo na faida. Hata wale ambao wanapata changamoto za kiafya, kunapokuwa na barabara zimeimarika na vivuko vya uhakika, wanaweza wakatoka wakafika kwenye vituo vya afya bila shida na wakapata matibabu kuendana na ule muda, na Mwenyezi Mungu anasaidia afya zao zinakuwa attended na madaktari na wanapona na wanarudi kwenye shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo uwepo wa hizi barabara na vivuko kama walivyozungumza hapo awali zinasaidia kupunguza muda Na gharama za uendeshaji na uzalishaji. Kwa na hizi miundombinu kwa ujumla wake kuna kuongeza biashara za viwandani. Unajua Tanzania sasa hivi imekuwa ni kitovu cha biashara. Na kiukweli ukiangalia data za takwimu za Benki Kuu ya Tanzania na data za ile Tanzania Bureau of Statistics ambao ndio wenye mamlaka kisheria kutoa takwimu, Tanzania tuko mbali.
Yes, ya kutoa takwimu zenyewe.
Tuko mbali kwa maana ukiangalia katika ukanda wetu wa East Africa ukiangalia na projections za World Bank na IMF wanapotoa ripoti zao. Ndio maana hata majuzi kuna ripoti moja ilitoka kwamba nchi maskini duniani ziko 30. Kuna nchi moja jirani yetu yuko kule, na niliandika andiko. Sasa watu wakawa wananifuata wananiambia, sasa dokta, mbona Tanzania ipo? Nikamwambia jamani, Tanzania tumeshatoka huko, hatuko kwenye hizo nchi maskini.
Tanzania haiko huko.
Uongozi na uimara uliojengwa na viongozi wetu tangu Mwalimu Nyerere, akaja Mwinyi, akaja Mkapa, akaja Kikwete, akaja Magufuli, na sasa hivi tuko na Mheshimiwa Rais Samia. Kumeweza kufanya Tanzania kuwa kitovu cha biashara. Na walipo serikali ilivyoboresha mazingira ya kufanya biashara, nchi kama Zambia, Malawi, Burundi, DRC zinaendelea kutumia miundombinu ya Tanzania ambayo ndio imeboreshwa wao kufanya kuleta bidhaa zao za kwenda nje na kupokea bidhaa ambazo zina mahitaji ya watu.
Kibiashara zaidi.
Yaani hapa sasa ni namna gani Tanzania kama taifa tunanufaika hapo kiuchumi?
Yes, kunakuwa na hilo mapato ya forodha yanaongezeka. Then kunakuwa na ushuru katika sekta mbalimbali, wasafirishaji, watu wa logistics, wenye magari, wenye vituo vya mafuta, na usisahau kuna ajira.
Yes, ajira watu wanapata
Na ajira ndio zinamfikia kila mtu. Kwa hiyo ukiangalia mlolongo mzima, wao wana Kiingereza wanasema ile value chain nzima,
mlolongo au wa thamani, sio mnyororo wa thamani.
mlolongo wa mnyororo wa thamani, kila Mtanzania ananufaika kwenye hilo. Kwa hiyo kuboreka kwa hizi miundombinu kunaenda kuchochea, mbali na hizo faida serikali inapata, kuwepo na viwanda ambao viwanda vinategemea umeme wa hakika tayari tunao. Na sasa hivi juzi, kama ulisikia bungeni, kulikuwa na mjadala kwamba tunaendelea kuwa na umeme wa upepo, kunaendelea kuwa na umeme wa sola, na hata Mheshimiwa Rais juzi akiwa anaapisha viongozi juzi juzi, akiwa anaongea na kuhusu matarajio kwamba wao nakupeleka kwenye gesi na mafuta, mramba na kupeleka kwenye umeme, aliwapa maono yake kwamba nataka tukifika 2030 tuwe au twende kwenye ile dira ya 2050 tuweze kuwa tumefikia hali ambayo Watanzania wanafaidi matunda yao. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinaongeza uwepo wa Tanzania kuvuka mbele kiuchumi. Na uchumi unapokuwa na mfukoni hewala tunakuwa.
Na kama unakumbuka bungeni iligusiwa kwamba kipato kile cha mtu mmoja mmoja kuongezeka. Moja ya kitu ambacho wananchi walikuwa wananiuliza sana, Lupokela, watu wanaposema kipato kinakuwa, uchumi unakuwa, mbona huku mifukoni unakuta hakuna? Hili ni moja, hatuko kwenye mada hiyo, lakini moja ya kitu ambacho nakutana nacho sana.
Nitaligusia kidogo kwa sababu ni swala la kiuchumi. Unajua uchumi mpana unavyokuwa, kuna faida nyingi sana za taifa linapata. Sasa mtu wa kawaida anaweza asione kwa nini sina hela mfukoni. Kama Mtanzania. Lakini usisahau kwamba uchumi ulivyokuwa, serikali imepata nguvu ya kujenga vituo vya afya karibu kila sehemu. Leo ukipata matatizo ya kiafya unaenda wapi? Hujanufaika hapo. Uchumi unapokuwa, tumepata shule ambazo watoto wetu wanapelekwa kwenye hizo shule na shule za kata ambazo zilianzishwa na zimeanza kuzaa matunda, zimeongeza uelewa wa namna gani vijana wanapopitia kwenye hizi shule katika maeneo yao, kwanza zinafika kwa karibu na hivyo vituo vya afya. Kwa hiyo mtu anaposema sioni fedha mfukoni, asiangalie ile shilingi 10,000 5,000 anazozipata, angalia zile faida jamii inazipata. Kwa hiyo lazima tuweze na hiyo uelewa na tuweze kuangalia kwamba tusifikirie kuona fedha mfukoni ndio uwe tajiri. Sisi Tanzania ni matajiri bana. Kwa sababu karibu Watanzania wengi unakuta ana kishamba, ana mifugo, ana biashara na anafanya biashara zake bila kubugudhiwa kama ni biashara halali.
Ndio biashara fulani
Na ndio maana utakuta hata hicho kipato cha chini cha $3 wanachokizungumzia wengine, sisi hatupo huko, tumeshatoka, tumeshavuka.
tulishavuka.
Kibiashara zaidi.
Karibu kwanza mtazamaji ambaye pengine ndio kwanza anaungana nasi, msikilizaji wetu bana, hii ni Kibiashara Zaidi, tuko na Dr. Shayo hapa tukizungumza naye Hildebrand, lazima tuweke sawa hapo, na kubwa zaidi tunaangazia kuhusiana na masuala mazima ya uchumi, hasa kwenye masuala ya miundombinu, na ametupitisha kwenye masuala kadhaa hivi juu ya uwepo wa maendeleo ya miundombinu kuna changiaje kukua kwa uchumi. Ametuambia masuala ya ajira, ametupa na mifano halisi kabisa, lakini bado tunatazama faida kwa taifa kwa ujumla. Bila shaka ulikuwa bado hujamaliza, nikupe nafasi hiyo umalizie.
Miundombinu kama barabara ikipita mahali, ardhi inapata thamani. Watu wa eneo lile wanapokuwa na maendeleo, wanapoingia kwenye ubia, siku hizi wana encourage PPP, unakuta thamani imepanda. We angalia Dodoma sasa hivi, maeneo ya Zuzu kule, maeneo sijui ya wapi, ardhi kwa serikali kuhamia Dodoma na kuboresha miundombinu ya Dodoma baada ya viwanja kupimwa, barabara kuboreshwa na nini, sasa hivi pale hapashikiki.
Sio tena bei hiyo,
Lakini kwa bahati mbaya, kwa kuwa nilikuwa sijajua kama serikali siku moja itakuja kuhamia, nilipoteza lile eneo kwa kulirudisha kwa wenye mamlaka. So,
lakini sasa hivi ukienda hukuti
kumebadilika sana. Kwa hiyo nilikuja kupata kaeneo kingine katika mji wa serikali huku nyuma huku. Nakumbuka viwanja vya serikali vinavyopimwa. Na nilikuwa nipata kwa shilingi kama milioni 6, milioni 7, square mita 1500. Lakini barabara hii ya kuzunguka Dodoma ilipoanza kutengenezwa, yale maeneo sasa hivi yameshapanda bei.
bei.
Kwa hiyo unakuta miundombinu inavyoboreka, kuna shughuli za kiutalii zinaongezeka na zote hizo zinakuwa na minyororo yake na watu wanufaika.
Yes, mnyororo wake.
Shughuli za kama uboreshaji wa ndege, viwanja vya ndege vinapokuwa, kunakuwa na faida zake. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba hii miundombinu inavyoboreka, unaongeza mapato kwa serikali, unaboresha maisha ya Watanzania kwa kawaida, na unaimarisha miundo mingine. Kama kwa sasa hivi wanazungumzia ishu ya kilimo, unaimarisha umwagiliaji, tunaenda kupata vyakula vingi kwa ujumla na bidhaa kufika sokoni kwa wakati, na kila mtu anapata bei nzuri, wakulima wanapata bei nzuri, na wewe mnunuaji unanunua vile bidhaa kwa bei ambazo zinaridhisha.
Sawa. Kwa mtazamo wako Dokta, nyinyi wenzetu mmebobea kwenye masuala haya na mmekuwa mkichambua katika swala la miundombinu yote kwa ujumla, unafikiri sehemu gani tukiwekeza zaidi Tanzania tunaweza tukanufaika zaidi na zaidi?
Kitu cha kwanza, hii miundombinu ambayo serikali imetengeneza hadi sasa hivi, kuna haja ya kuilinda. Hicho ni cha kwanza. Kwa sababu tukishajenga lazima kuwe na haja ya kuilinda. Na tukiilinda ina maana itakaa kwa muda mrefu. Na ikikaa muda mrefu tutaweza kuongeza uzalishaji viwandani. Tutaweza kufanya biashara za kikanda. Tutatengeneza ajira kwa vijana. Mapato ya serikali yataongezeka na tutakuwa washindani katika biashara ya kitaifa. Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa, ni kulinda miundombinu hii ambayo imeshawekwa. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, kwenye yale maeneo ambayo mpaka sasa hivi bado hatujayafikia, na kule kuna maeneo ya uzalishaji wa kilimo ambao kuna potential ya kilimo. Kwa hiyo unaweza kukuta bado serikali inaweza ikaongeza kwa kiasi kikubwa huu wigo wa uzalishaji na Watanzania watukanufaika matunda ya wanasema matunda ya uhuru.
Pengine kuna jambo litamani kulizungumza na mimi sijakuuliza. Wenzetu wana lugha za uchumi. Kwa kuhitimisha, pengine katika hili ambalo tulikuwa tunalizungumza, lipi ambalo unaweza kutuachia na kwa mtazamaji wetu pia?
Ni Watanzania kuwa na utulivu, Watanzania kulinda miundombinu hii ambayo imetengenezwa, tukiwa tunatambua kwamba miundombinu hii imetengenezwa kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye, ili vijana wetu, watoto wetu, wajukuu zetu na vitukuu wafike mahali watakapokuwa na umri kama wa kwetu, waweze kuwa na uwezo wa kuwa na ushindani katika soko la Tanzania na hata soko la nje.
Kibiashara zaidi.
Asante sana bwana, umesikia ushauri ambao umeupata huo mzuri kabisa, lakini pia uchambuzi ambao kimsingi ningefanya mimi ningeishia kupuyanga tu wanasema.
Mimi nikushukuru sana Dokta, asante sana kwa kweli, shukrani sana, asante sana.
Asante sana kwa kunitembelea na nashukuru.
Haya.
Asante.
Mtazamaji, umekuwa uchambuzi mzuri zaidi kuhusiana na mada yetu ambayo ni mwendelezo tu. Umesikia ni kwa namna gani uhalisiasa ulivyo, na nimetaka kupata mtazamo kutoka kwa wachumi wenzetu hao wenyewe kabisa ambao wanauelewa mkubwa mambo haya ili kuweza kufahamu ni kwa namna gani miundombinu hii inachangia na vitu kama hivyo. Sasa ningezungumza mimi sema Lupokela bwana, hujasoma masuala ya uchumi na nini, umeelewa iko vipi? Hatuishii hapa, pia utakuja kusikia wafanyabiashara na wenyewe wanasemaje na hata wananchi wa kawaida kipi hasa ambacho wanakizungumza. Kwa wakati wote ulikuwa nami John Lawrence Lupokela, mpaka wakati mwingine, na hii ni Kibiashara Zaidi.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Haya ndio Kibiashara Zaidi imeishia hivyo namna hiyo hapo. Una nafasi nzuri ya wewe pia kuendelea kutuma maoni yako kuhusu haya mambo mengi tunaendelea kuyazungumza hapa kwenye Supa Breakfast kwenye Kibiashara Zaidi. Nikwambie tu imeletwa kwenu na Mix, na wakati ndio sasa. Mimi najua ilivyo ngumu kuchangisha michango kwa watu, kila saa kumkumbusha mtu so poa, yani hiyo ni hatari. Sasa sisi tunajua shughuli ni watu, watu ndio mimi na wewe. Tumia huduma ya mchango kutoka Mix kurahisisha mambo unapokusanya na kusimamia michango ya shughuli yako, ikiwa ni harusi, ikiwa ni birthday, ikiwa ni send off, chochote kile yani kinachokusanyisha watu kwa pamoja. Mmeamua kikundi chenu tutaenda kupumzika sasa, michango yetu itakuwa hii hapa. Basi ili mambo yasiwe mengi, unaweza kutumia huduma ya mchango kutoka Mix ili mambo yaweze kuwa mazuri na ukaokoa muda na gharama zako na kurahisisha zoezi zima la kukusanya mchango. Kufungua akaunti ya mchango ni rahisi, hakuna gharama yoyote. Yaani useme mimi nilikuwa sina gharama za kufungulia akaunti ya mchango. Hakuna gharama yoyote, ni bure. Nenda kwenye Mixup app, chagua mchango, kisha chagua akaunti zangu za mchango, gusa fungua akaunti na weka taarifa za shughuli yako. Mambo ndio hayo, maelekezo ndio hayo. Baada ya hapo utapokea namba ya akaunti ya mchango pamoja na QR code ambayo unaweza kuitumia kuwatumia ndugu, jamaa, marafiki wote ambao unataka wachangie huo mchango kiurahisi kabisa. Na kuchangia ni rahisi pia. Ingia kwenye Mixup app. Kama hauna basi download chapchap sasa hivi kwenye Play Store au App Store kwenye simu yako ili uwe nayo. Nenda kwenye mchango, chagua ahadi na mchango, utaona ahadi zako na michango yako pale juu. Utaweza kuweka ahadi mpya na kuweka mchango. Kisha ingiza akaunti namba ya mchango unaotaka kuchangia pamoja.